Kichwa kinachoitwa Mjifunze Kwangu. Andika tu kitu ambacho kitu rahisi sana imeandikwa au utaandika kitu kinachoitwa mjifunze kwangu, mjifunze kwangu. Hebu tusome ile Mathayo sura ile ya 11 mstari ule wa 29. Mathayo sura ile ya 11 mstari ule wa 29. Kama umepata unaweza kunisomea kwa haraka kabisa ili niende vizuri kama inavyotakiwa, ili tupate muda wa kuomba pia na neno tulielewe. Lakini kabla sijaendelea, nataka nikwambie kitu kimoja kidogo kama salamu. Tunapoishi kwenye maisha yetu ya imani ambayo Mungu ametubariki, lazima ukubali kufa. Narudia tena nilichokisema. Tunapokubali kukaa na Kristo, tunapoishi maisha ya imani, lazima uchague kufa. Nikiwa na maana kwamba ndani ya fahamu yako usiyashikilie maisha yako. Lazima ukubali kuingia kwenye mauti. Na ukishaingia kwenye mauti ndipo utaanza kuona kile ambacho ni kiini cha maisha ya Ukristo kinaanza kutokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ndio maana Kristo akasema kwamba yeyote atakaye kuyazuia maisha yake, atakaye kuzuia nafsi yake, huyo hataifanyaje? Hataipata. Kwa sababu iko kanuni ya kwenda ng'ambo, na hiyo kanuni ya kwenda ng'ambo inaanza kwenye maarifa ya akili yako. Lazima ukubali kufa. Ukishakubali kufa ndipo utaanza kuona ile ngano ambayo Yesu alisema ikiingia chini ikishapata mauti inaanza kuzaa, moja inatoa 100. Kwa sababu ndio kanuni za kimungu. Kwa hiyo unapotembea katika imani yetu ya Kipentekoste, lazima utoe yale mawazo ya kujificha. Ni kama vile kuna majani fulani yanaitwa mimosa, ukiyashika yanajikunja. Tunapokuwa watu wa Mungu lazima tukubali kufungua moyo wetu kuikabili mauti bila hofu. Yaani unapokubali kufa ndipo unafungua chemichemi za furaha, ndipo unaanza kuishi maisha ambayo mwanadamu anapaswa yaishi. Bwana Yesu na asifiwe. Mathayo ile sura ile ya 11 mstari wa 20. Naomba nisaidie mtu msomaji anisomee kwa haraka ili niende na muda kabisa, wala sitafungua Biblia yangu ili nipunguze. Wale ambao wanatumia simu. Mathayo sura 11 mstari ule wa 29. Amen. Amina. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Yesu anasema kwamba mjifunze kwangu. Lakini si hivyo tu, anasema jitieni nira yangu mkajifunze kwangu. Lakini ni nini anachoonyesha? Anasema mimi ni mpole na tena mimi mnyenyekevu wa moyo. Mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Maisha yako ndani ya kwetu sisi. Narudia tena, hazina za Mungu ziko ndani yetu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Wanadamu tunapenda kutafuta. Na hivyo tumezoeshwa kutafuta, si ndio? Unatafuta kazi, unatafuta elimu, unatafuta mke, unatafuta biashara, unatafuta sehemu ya kuishi. Kila kitu tuna tabia ya kutafuta. Sasa tunapozaliwa, tunazaliwa kwenye fumbo ambalo Mungu ameshalijibu, na hilo fumbo liko ndani yetu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Sasa Yesu wakati ametoka mbinguni kuja duniani, kuna kitu alitaka kutuonyesha wanadamu ambacho hatukuwa tunakijua. Bwana Yesu na asifiwe sana. Wanadamu kabla Yesu hajaja, maandiko yanasema kwamba mimi ndiye nuru ambaye ni japo ulimwenguni, hiyo nuru ijapo ulimwenguni humtia nuru kila mtu. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Samahani, huwa ninatumia lugha ngumu kidogo, nitajitahidi nitumie maneno mepesi.
Tajitahidi nitumie maneno mapesi. Kwa lugha nyingine ni kwamba wanadamu kile walichokuwa wakitafuta kabla Yesu hajaja hawakuwa nacho. Na wachache waliowahi kuona utajiri ulio katika mahusiano kati ya mtu na Mungu ndio waliosherehekea kutembea na Mungu. Ukisoma historia ya maandiko, watu wote waliokuwa karibu na Mungu kimahusiano ni watu ambao walikuwa hawana hofu. Mwangalie Elisha, mwangalie Elia, mwangalie Danieli, waangalie wakina Meshach, Shadrach na Abednego. Waliotembea na Mungu, wale waliomjua Mungu tayari, walibadilishwa maisha yao, walibadilishwa akili zao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo maandiko yanasema tujifunze kwake. Tutamwangalia Yesu kidogo, kwa sababu ndio mwalimu pekee wa maisha ya binadamu. Watu wa Mungu, binadamu hawezi kujifunza kwa maneno. Binadamu hawezi kujifunza kitu kikiwa hewani, hawezi. Watu wote waliobuni mitambo duniani walipewa picha kwanza. Narudia tena, waliobuni vitu mbalimbali duniani walipewa picha kwanza ya vile vitu. Walipopewa ile picha, wakavifanya vile vitu kuwa vitu halisi. Bwana Yesu na asifiwe. Hakuna kitu duniani kinachotengenezwa kutoka hewani. Kila kitu kinatengenezwa kutoka katika mfano wa kitu fulani. Bwana Yesu na asifiwe. Sasa Yesu aliposema mjifunze kwangu, kwa lugha nyingine ni kwamba kama mnataka kujua mtindo wa maisha unaopaswa muishi, niangalieni mimi ninavyoishi. Hakuna kitu duniani kilichoundwa na watu. Hakuna kitu kilichotengenezwa na binadamu kilichotoka kutoka hewani. Ni Mungu peke yake ndo aliumba kitu kutoka bila kitu. Bwana Yesu na asifiwe. Ndo Mungu peke yake ambaye anaweza kuumba kitu katika akili yake kikawa bila kuwa na kitu chochote. Lakini mwanadamu lazima apewe kitu, picha ya kitu kwanza kabla hajaona kitu halisi. Bwana Yesu na asifiwe. Aliyegundua iPhone anasema alilala, alipata ndoto. Nataka nikuelekeze polepole ili unielewe ninapokwenda. Kwa nini Yesu alisema mjifunze kwangu? Hakuna mwanadamu anayejifunza kutoka katika kutokuwa na kitu. Kila mwanadamu anajifunza kutoka katika chanzo cha kitu fulani. Lazima uwe na picha kwanza, ili ile picha uitumie kuiunganisha kwa mfano ule kuwa hicho kitu. Mtu mmoja anaitwa Tesla, ambaye huyo Tesla ndo kuna mtu mmoja anaitwa Elon Musk ambaye anashikilia kampuni hiyo ambayo inahusika na kutengeneza magari mbalimbali. Lakini hilo jina Tesla alikuwa ni mtu maarufu sana Marekani, na ndo mtu wa kwanza duniani kutengeneza balbu isiyokuwa na sehemu ya kuunganisha. Umeme wote unaunganishwa kutoka kwenye source, lakini ile taa aliyotengeneza haikuwa na source. Ni taa ambayo inaweza kuwaka ukishika mkononi. Na ndo mtu ambaye alikuwa na mpango wa kutengeneza mkonga wa dunia ambao wenyewe hautakuwa na connection yoyote. Yani kupitia hilo eneo dunia inaweza kavuna umeme. Wakati yuko kwenye hiyo project yake akafa. Lakini historia ya huyo mtu anakwambia nalipata maono. Nachotaka kusema ni kwamba hakuna kitu kinachotoka bila kuwa na kitu nyuma yake. Lazima uwe na mfano ili uwe. Ulivyoshona uliangalia mahali, ulivyovaa, ulivyosuka, kuna mahali uliona. Haikutokea tu kwamba nifanye hivi. Pako mahali, lazima pako maono yaliyo nyuma ya hicho kitu unachokifanya leo. Sasa Yesu akasema msiogope watoto wangu, sitaki kuwafundisha vitu vya ajabu. Wakati anafundisha mambo ya mbinguni akasema ninyi wanadamu, nikiwahadisia mambo ya mbinguni hakuna atakayenielewa. Sasa nabidi niwaambie mambo ya wanadamu. Mimi nayajua mambo, nimekuwa kule, lakini ninajua kabisa nikisema mambo ya kule lazima nitawachanganya nyinyi watu. Akaanza kutaja vitu vya kula. Akasema uangalieni mtini. Anasema kitu ambacho tutaelewa. Anataka azungumze nini? Kwa sababu lugha za mbinguni hakuna mwanadamu anayeweza kuelewa. Bwana Yesu na asifiwe. Sasa Yesu anatuonyesha kitu. Yesu alibeba hazina zote. Hakuna kitu ambacho ameacha. Hakuna kitu ambacho Kristo Amekiacha. Anasema mimi ni mpole. Hakuwa anahubiri Yesu kwa maneno. Yaani ulikuwa ukimuona Yesu mwenyewe unakubali kwamba mtu huyu hapana, huyu ni mtu wa tofauti kabisa. Petro alipomuona akasema rudi nyuma yangu, mimi ni mwenye dhambi. Alitambua kuna kitu aliona kwamba hii sio namna ya kawaida, huyu ni wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Miaka ijayo tutakuwa na shida ya viongozi kanisani. Kama wazee wetu, nakumbuka mtoka mbali wakati fulani tulipokuwa kwenye kongamano la ili alitoa machozi madhabahuni, aliona wazee wanaona, wazee wanaona. Bwana Yesu na asifiwe. Lazima pawe na picha watu waiangalie. Kama hakuna picha, hakuna atakayekuwa hicho kitu. Bwana Yesu na asifiwe. Narudia tena, hakuna kitu kinachotoka bila kuwa na kitu. Tumevaa hivi jamani, haikuwa hatu, yani kuna kitu na mali tumeona. Bwana Yesu na asifiwe. Lazima tuwe na kitu cha kutazama ili tuwe hicho kitu. Ndio maana Yesu akaachia kitu akasema, wanangu tulia. Sasa ona Kristo alichokifanya. Alijua sitaishi na wanadamu milele, akawa anawachukua wale wanafunzi, anawaonyesha cha kufanya ili akiondoka wafanye kama yeye. Ndio maana Petro wakati ule amefumwa pale mahali akasema, usitutanie wewe, hivi unavyoongea mbona kama yule mzee. Basi sawa, haina shida, mbona unatembea kama yule? Unajua nini kilitokea? Maanake walikuwa wanaigiza. Tabia ni kwamba Mungu anasema siku zote mtoto hufanania nani? Sasa ukishakuwa mama, mwanao anakuangalia wewe. Ukiwa baba, mtoto anakuangalia wewe. Bwana Yesu na asifiwe. Yaani hakuna namna ya kujifunza, hamna namna. Ukishakuwa mwanamke unatafuta mwanamke mwenzio, si ndio? Au unajifunza kwa mwanaume? Haiwezekani. Ukishakuwa mwanaume unamwangalia mwanaume mwenzio. Jamaa anafunga tai vizuri, yuko smart, anaongea namna hii. Nilisikia Mesha, kuna kijana mmoja anamuigizia Mesha. Ni nani? Mesha, kwa sababu amekuona. Hakuna namna nyingine tutaficha hiyo kitu. Mtu mmoja akasema hivi, unapoendesha gari, mtoto unaenda ibadani, watoto wanakuangalia, baba huwa anashika gia hivi. Siku upofunga ule utakuta wenzako wanajaribisha. Hakuna namna ya kumbadilisha mtu kama namna akikuona wewe. Wakati niko Dodoma nilikuwa sijawahi kuona kuna vyoo vizuri ambavyo unanawa mikono afu kisha nao unakausha. Sisi tumetoka kijijini. Kuna mtambo wa kukausha mikono, mimi siujui. Nipo kwenye kazi ya watu na sijawahi kuona hayo mambo, ni vitu vigeni. Najua sio wote wanaweza kutumia toilet paper, si ndio watu wa Yesu? Ukimpa mwingine anasema vitu gani hivi? Hajui. Ziko tofauti, kuna zile za kunawia toilet na zingine za chakula, hazifanani watu wa Mungu, sawa? Sasa tuna shida. Nimeingia toilet, vyoo ni visafi, viko standard. Sasa nikaona kuna mabox box, kuna box moja liko pale, kuna nyingine unaekaga, kuna liquid za kwa ajili ya kutoka, kwa ajili ya huduma yako, una press mahali inatoka. Sasa mimi sielewi hapa, wala sijui kile cha kukaushia. Sasa nikafika nikaona mbona hapa kuna vikorokoro vyote hivi, kazi yake nini? Nikawa nimetulia, sielewi. Sasa nikasema nataka nijaribu. Sasa nisije nikajaribu vibaya. Nikaanza kujaribu jaribu, nabonyeza huku, bonyeza huku, nabonyeza. Hichi kazi yake nini? Sielewi. Sasa bahati nzuri kuna mgeni wenyewe wao wakawa wameingia. Alipoingia katoka washroom, kafika pale kabinya chuchi. Namwangalia mimi nazuga nachomeka chomeka, lakini mimi nina yangu. Niko na kitu naangalia. Kachomeka chomeka vizuri, kafika pale, nikachomeka nachomeka, ikafika pale kabinya, kachukua kanawa mikono yake. Oh, kumbe unafanya vile. Pale kabinya wapi? Maana mbona kama vinafanana.
Lakini ngoja nitaenda kujaribu mwenyewe. Alipofika pale akaingiza mikono chwa, akatoka nje. Na mimi sasa ninakuja na mimi sasa. Hakuna anayeona ni mimi hapa. Nikafika pale nikabinya cha, nikakosea. Kabinya cha, nikakosea. Nikajaribu, kumbe unabinya hivi. Nikajaribu tena, sawa, nimeshajua. Nikanawa mikono yangu, kafika pale kwenye ile mashine. Sasa wakati naisogezea ile mashine ina sense, inatema joto. Sasa ile jui, nikasema, vipi mbona kama sielewi itaning'ata au? Nikajaribu tena. Nikaona kitu kiko sahihi. Sasa ni nini mpaka leo najua kile kitu kwa sababu gani? Nimekifanya. Kwa sababu nimeona mtu kafanya. Sasa ukitoka watu wakuelewe, ukitaka mwanao akuelewe, fanya wewe. Usipate shida. Sio nataka mtoto akutii, onesha kwamba wewe unatii. Imeisha. Yaani hutapata shida ya kuongea. Hautapata shida ya kuongea. Yaani ukionesha kwamba unamtii au wewe unatii, mwanao hatapata shida. Ataona aibu mbele zako. Unaona aibu. Unajua maana ya aibu? Aibu ni ishara ya heshima. Aibu ni ishara ya kuonesha huyu utukufu wake sio kama wangu. Unainama. Ndio maana zamani walikuwa waangalii wafalme usoni. Yesu anasema tujifunze kwake. Na ili tupate kitu cha tatu Yesu alichosema, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa lugha nyingine, Yesu alikuwa na raha, maisha yake hayakuwa na hofu. Alikuwa mtu ambaye anaishi maisha ya uhuru ndani yake. Alikuwa anaishi maisha ambayo yamekamilika ndani yake, yasiyo na shida. Yeye mwenyewe anasema sikuwa na mahali pa kulaza kichwa changu. Alikuwa anaishi mtu wa kawaida mno, wala hakuwa na vitu vya thamani kiasi hicho, lakini alikuwa ni mtu ambaye amevuta roho za watu. Ni mtu ambaye ameacha alama, ni mtu ambaye amejenga kitu ambacho mpaka leo sisi tunakichukulia kuwa kama mfano. Bwana Yesu na asifiwe. Yesu ametuachia kielelezo. Yesu ametuachilia kielelezo. Siku moja mimi ni mwalimu, nafundisha darasani. Nywele zangu zina tabia ya kujikunja zikiwa ndefu. Naingia darasani, mwalimu, mtoto ananifuata, mwalimu, samahani, nilikuwa nawaambia kateni nywele zenu, sitaki kuona nywele zenu. Kama ukati chana nywele. Akanifuata yule mwalimu, mwalimu, na wewe mbona hujachana nywele? Nilimuelewa. Nilimuelewa. Sasa bahati mbaya watoto wetu huwa hawasemi. Sawa? Kuna vitu huwa tunafanya wanatamani kusema, lakini mama naye huwa anafanyaga hivi ila siwezi kumwambia. Baba huwa anafanyaga hivi ila siwezi kumwambia. Ila yule anayemuweza ubavu ndo anasema mbona na wewe unafanyaga kama mimi vile vile. Bwana Yesu na asifiwe, watu wa Mungu. Naongea kitu rahisi sana, lakini kesho yetu ni kesho ngumu na kesho mbaya. Watu wa Mungu, taifa la Tanzania, wazee wengi wanaondoka. Tuko sawa sawa, watu wa Yesu. Sisi ndo wamiliki. Mzee mmoja wakati anatuhubiria mahali alitoa machozi. Akasema, wanangu, nyinyi ni kizazi ambao hamjawahi kuona miujiza. Nyinyi mmesikia miujiza, ila nyinyi hamjaona. Sisi tulikuwa tunatembea juu ya mamba. Yaani huna ya kuhubiria afu mamba anakuja unakaa mgongoni unaenda ng'ambo ya pili. Sasa kuna kitu ambacho kinapotea katikati yetu ambacho lazima sisi tukionyeshe. Tukisema tunataka tuone heshima na adabu kwa watu, wewe uwe wa kwanza kuonyesha hiyo adabu. Usipate shida wala hutahubiri. Binadamu tunajifunza kwa kuona. Binadamu tunajifunza kwa kuhisi. Binadamu tunajifunza kwa kusikia. Binadamu tunajifunza kwa vitu ambavyo tunavielewa. Na ndio maana Mungu katika injili zake zote kwa njia ya Kristo alipokuwa hakihubiri, hakuhubiri vitu ambavyo ni vigeni kwetu sisi.
Kwa nini? Kwa sababu alijua watu hawa hawatanielewa kama nikiongea vitu ambavyo katikati yao hawana uzoefu navyo. Na kama watu hawa wanataka kujua mambo ya kimungu, kuna namna ya kutembea ili wanielewe. Bwana Yesu na asifiwe. Sasa wakati alipotaka kufundisha wanafunzi wake ili aache alama ambayo haitafutika daima, aliwaonyesha kwa vitendo kwamba njooni huku. Tunaposema kufunga, unafungaje? Tunaposema kuhubiri, unahubiri nini? Tunaposema mamlaka, mamlaka ni nini? Tunaposema utoaji, utoaji ni nini? Tunaposema kila kile ambacho Kristo alikuwa akikimimina, alijifanya yeye kuwa wa kwanza kuonyesha kwamba ni nini anachomaanisha. Wakati anaomba Mungu yuko duniani kwa ajili ya Lazaro, alisema, "Ee Bwana, najua hata sasa unanisikia." Alikuwa anaomba kwa moyo kwamba ni kana kwamba baba yake alishazoea, alishamzoea. Sasa binadamu tunapoomba leo tunaomba na hofu. Alafu bahati mbaya zaidi, binadamu sisi ni waoga. Sasa wakati tunaomba, tusiwe na shida. Tuko sawa sawa? Yaani tunaomba ili tusiwe na shida, si kwamba tunaomba ili tutengeneze mahusiano na Mungu atakayetufundisha mifumo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Dunia ina mifumo yake. Kwa maana kwamba Mungu alipokuwa akitengeneza ulimwengu aliweka vitu ambavyo hawezi kuvikana kwa asili. Bwana Yesu na asifiwe. Anachokifanya ni kulipea, kwa maana kwamba anarejezea vile vitu ambavyo vitaonekana vimeharibiwa. Sasa sisi tunapotembea kwenye maisha ya imani, mara nyingi sana tunatembea kinyume na lile kusudi ambalo Mungu anataka. Kwa mfano, mtu ni mama mjamzito, sawa? Anaomba Mungu amsaidie asisikie yale maumivu ambayo Mungu amesema lazima uyafanyaje. Na sawasawa na mwanaume ambaye anataka kula kwa mtelezo, mseleleko, wakati Mungu alishasema mzee, lazima utatoka jasho. Sasa watu wa leo na kizazi cha leo tunaambiana mambo ya mseleleko, ili ukishakaa kimseleleko huo unakula kimseleleko, yaani usipate shida. Sasa wakati wanazunguka kuizunguka kanuni ya Mungu, ndio wanaingia kwenye maumivu zaidi. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Narudia tena, kanuni za kiungu hazitabadilika, ziko vile vile na zitakaa vile vile, zina kazi yake maalum. Sasa tunapotembea kutaka kuelewa nini Mungu anakusudia, lazima tujue kwamba Mungu kuna kitu amewekeza kwake yeye ambacho ili tukione tunachokitafuta, tunaulizia habari ya amani, habari ya furaha, habari ya haki, habari ya unyenyekevu, lazima tumwangalie yeye. Sasa ukishamwangalia yeye, kuna maisha mengine yatafuata. Utacheka, nenda ofisini, watu wanaiba hela. Narudia tena, watu wanaiba hela, alafu ni watu wa Mungu. Watu ni wezi, lakini huyo ni mtu wa Mungu, unajua azini, ujue tuko tunaelewana sawa sawa, hazini, lakini ni watu wanaongoza kupiga madili. Unafikiri kwa nini anapiga dili? Alafu vijana wa leo ukimpa ofisi tu, hiyo ni ukweli, kwa sababu ashajua, kashachelewa, kasoma mpaka miaka 37, kasoma digrii ya kwanza na miaka 25, 30 ndio anaingia kazini. Ndugu yangu, akiwaza zile kuunganisha 200 200 mpaka aje kujenga nyumba ya milioni 50 mbali, akikutana navyo kukutana navyo lazima ale. Sasa ngoja nionyeshe mchezo. Kuna wale wazee wakubwa wanaojua kupiga madili. Sasa wale wanalisisha wale wengine namna ya kucheza na mitambo, kucheza nayo, ili wao wakishatoka kwenye mfumo wamezeeka, vijana hawa wapige kazi, wawe wanafanyaje? Wanawakumbuka. Ndio maana mambo hayawezi kuisha. Ofisi ile ile, wizi ni wa namna ile ile, mhasibu katolewa juzi, aliotolewa kaiba, akija huyu anaiba vile vile. Kwa nini anaiba? Mimi nasema ukweli katika Kristo. Mtu yoyote akionyesha uungwana na kuonyesha tabia ya kimungu Hakuna mwanadamu atakayeweza kumsogelea asihofu. Lazima utakuwa na wito ndani ya moyo wako. Kuna kitu utakisikia ndani mwenyewe utasema kwamba huyu mtu si wa kawaida. Huyu mtu ndani ya moyo wake kuna jambo amelibeba. Muda wangu hautoshi, naomba tusimame. Kuna vitu nimeviacha, lakini nikwambie maneno haya madogo tu kwamba tunalo jukumu kubwa sana watu wa Mungu. Na jukumu hili tulilo nalo ni kuwaonyesha watu mwanga ni nini. Jukumu tulilo nalo ni kwamba tunaposimama kwenye ofisi, unaposimama mahali popote, lazima uwaonyeshe watu wewe ni nani. Kwa lugha nyingine ni kwamba hata unapofikia wakati umekosea, namna unavyoongea watu wanajua huyu mtu ana Mungu ndani yake. Haimaanishi haukosei unapokuwa mtu wa Mungu, unakosea. Lakini unapokosea wale wanaokuzunguka wanaangalia hekima yako. Kama Daudi alipoambiwa ni wewe huyo mtu, Daudi akalia, Daudi akaomboleza. Watu wote walijifunza hekima ya Daudi wakati alipotenda dhambi. Na ndivyo Mungu anavyotaka watu kesho. Hao watoto wadogo hawana cha kujifunza, haelewi chochote. Anachowaza yeye, mama ameleta chakula na anajua siku zote wewe una hela, haujawahi kushiaga hela na haitakuja kutokea wewe uishiwe hela. Hata ukimwambia sina hela akaziona, anakwambia si zile pale. Anataka wewe umuelekeze nini cha kufanya. Sasa ili kusudi kesho yako iwe bora, ukiwa mtu mzima, ukiwa mtu yoyote, wajibika. Onyesha mfano wewe wa kwanza. Afu kisha kama tunazungumza heshima katika familia, wewe uwe mtu wa kwanza kuionyesha. Kama tunasema kwamba lazima tuonyeshe moyo wa kumcha Mungu, uwe wa kwanza. Tunaposema habari ya msamaha, umewahi kupigwa tukio na watu wakajua umepigwa tukio na ukasema nisamee, na kweli ukasamee? Kwa sababu unaweza kuhubiri injili lakini hujawahi kupigwa tukio. Sasa siku utakapopigwa tukio lile, ndipo watu watajua kwamba kweli wewe una Mungu. Unapomwambia mtu vumilia, Mungu atakutokea, umeshawahi kulala na njaa? Tunapozungumzia kwa habari ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako, umeshafikia kiwango ambacho umefanyiwa jambo ambalo likakuuma kwenye moyo wako. Ukristo sio kuigiza, Ukristo ni maisha halisi kabisa. Ikitokea Mungu amekuadhibu, umetenda dhambi, unajisikiaje? Sasa wakati unaishi yale maisha ndio unaonekana wewe unamcha Mungu. Kumcha Mungu haina maana ni nyakati nzuri tu peke yake, hata zile nyakati mbaya. Kuna kipindi Mungu atakunyima chakula. Mimi nilikuwa natoa machozi, niko Dodoma, sina hela. Naenda Dodoma shilingi almost 30,000, natakuwa nikae mwezi mzima nile, lakini sina mahali pa kulala. Nimekaa chini ya mti namwambia Mungu, maisha yangu yatakuwaje? Natoa machozi pale Tambukareli nyuma hapo kuna hoteli mpya inapakana na hoteli ya Nashela Hotel. Nimekaa chini ya mti, machozi yananitoka, namwambia Mungu, ni nini hiki? Yule ambaye amenipa appointment ya kazi ananiambia, nani kakwambia uje wakati mimi sijakuita bado? Nimekaa miezi 5 nalala ubavu wa kulia peke yake, sigeuzi ubavu. Naingia kazini saa 2, natoka saa 9 usiku, saa 2, saa 10 usiku. Nilikonda mpaka unaniona mifupa. Kwa ninapomwambia mtu shida naijua. Nilifika mahali nalia mwenyewe, nimelala mahali nimevua shati. Lakini ukiniangalia huwezi kunijua. Watu wa Mungu, maisha ni halisi. Kiko kitu nyuma, kiko kitu nyuma ambacho lazima tuonyeshe. Na nchi yetu ya Tanzania haibadiliki ikiwa na watu waoga. Never. Hata hii huduma ya Mungu haibadiliki ikiwa na watu waoga. Hakuna kitu kama hiyo. Lazima tutafute njia ya kukubali, lazima tuwajibike tu. Hata tone la mwisho lazima tuonyeshe kwamba sisi kweli tunamjua Mungu. Hebu mwambie Mungu maneno machache. Wakati mwingine Mungu akinipa neema nitamalizia kwa sababu ya muda. Mwambie Mungu kwamba Bwana, naomba niwe mimi. Naomba Mungu nifundishe kuto kuongea, maana binadamu tunaongea wengi mengi. Unajua kupika? Ndio najua kupika. Kila mtu anaweza kuongea, lakini onyesha kwa vitendo kwamba unajua kupika. Jiko lile, fanya vitendo. Baba, katika jina la Yesu tunakubariki mfalme wa amani wa utukufu. Mungu, nimesema kidogo sana kwa sababu dunia nzima leo inapoiangalia namna ya mwenendo wa mambo, wanajua na wanaamini kweli mfalme wa amani, mambo yamebadilika leo.
Viko vitu ambavyo vizazi tunavyoviona mbeleni, tunakiri yako mambo ambayo Bwana hayajakaa sawasawa, na kila tunapoangalia ni nani huyo ajaye kwa jina la Bwana, kila tunapotazama ni nani atakayebeba mzigo wa matumaini ambayo Mungu ameweka. Bwana, wewe umesema tena umenena, wako watu uliowaandaa ambao Bwana wataitenda ile kazi na kuonyesha. Tunahitaji watu ambao wakikaa ofisini, wewe Mungu mfalme wa amani, watasema hakika yake mtu huyu ndiye mtu tuliyemtaka. Tunatamani Mungu vijana waliookoka, wamama waliookoka, wakikaa ofisini wakiambiwa wewe umekosea, hawaoni tashwishi kusema nisamehe, hata kama wangeadhibiwa kiasi cha kuonyesha kwamba hawana utu mbele yao. Maana Mungu, maandiko nasema Daudi alipotangaziwa dhambi yao, Mungu akamwambia wewe ulitenda kwa siri, lakini nitawaambia watu wote dhambi yako. E Baba Mungu, Daudi dhambi yake ilipotapakaa wala hakuona haya, akaingia ndani ya maombi, akalia ndani ya moyo wake akisema, Mungu, kweli nimekutenda dhambi, kweli nimefanya dhambi. Alinyenyekea mbele za uso wako. Lakini angalia maisha tuliyo nayo leo, tumejaa lawama, tukilaumiana, tunaona kwamba Mungu mfalme wa amani kwamba ni yule aliyenisababisha, lakini hatuangalii ni sisi tulio kwamba tuliofanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Wewe mwambie Mungu kwamba Bwana, nataka ubadilishe maisha yangu, yale maisha ya kusema ni yule, hapana, niwe mimi kwanza nianze. Kama watu wanajifunza utakatifu wauone kwangu, kama watu wanajifunza neema ya Mungu waione kwangu, kama wanajifunza miujiza waione kwangu, kama Mungu utanitumia kwa neno la maarifa wayaone hayo yakimiminika kwangu. Ni wamama wangapi leo wanawashauri watoto wao maneno mabaya? Ni wababa wangapi leo wanawashauri watoto wao mambo mabaya? Mambo yanapokuwa magumu kwenye ndoa, anamwambia mwanangu, rudi nyumbani. Angalia maisha yetu yajayo, ni huyo.